Basically kwa ujumla huko watu wako ni antisocial sana bro. Yani huko unaishi, yani maisha yako ni wewe. Yani kila mtu ana mind business zake. Utakuwa hapo una tapatapa chini, hamna mtu atakuwa na deal na wewe. Yani kila mtu ana deal na mambo yake basically. Hata issue nyingine ambayo nimeiona, hata ukipanda basi da hizi ambazo ndo daladala huko, yani mtu yuko radhi asimame, lakini asije akakaa pembeni yako kama siti iko yote.
Eh. Kwa nini? Ni kwa sababu ya rangi yako. Shida ni nini?
Sio rangi, hata mzungu mwenzake aka, yani kwamba tu yani kuna ile nani ile cha fulani hivi. Na basi kwa mfano ni basi dereva anasema basi limejaa, lakini la siti kibao, ila tu kila mtu mmoja amekaa kwenye siti yake, yani watu hawachanganyiki sana.
Wewe ukitafsiri kama binadamu, achana na mambo yetu kwa sababu umetoka Afrika. Kama binadamu unahisi ni kitu kizuri hicho? Wana enjoy wao au wana stress?
Ah, sio kizuri, sio kizuri. Na kuna baadhi ambao tunakutana nao huku wanakuta wanapenda zile socialization, lakini tu yani kwamba maisha yashakuwa hivyo. Kwa hiyo kukutana na watu kama baadhi kama hao ambao wanapenda social utaenjoy kweli, kwa sababu wako so open minded wako, lakini wale ambao wana ule utamaduni halisi kwenye siti yako akai
Live na G Roundup.
Unajua nimetoka kuongea na Dati, ni msanii yupo Sweden, akawa naye ananiambia, by the way sasa hivi ni coach, nimetoka kuongea naye ananiambia maisha ya huku kwamba na yenyewe yana upweke kinoma, yani wanasema Ulaya kuna upweke sana.
hata gari.
It's true. You know, I think unajua kwa nini wanasema sometimes Afrika wana furaha zaidi, because like I told you in the beginning, sisi ni wa
Sema na sisi tuna shida zetu.
Afrika kuna shida, but you know Afrika, uzuri wa Afrika ni kwamba ukiamka asubuhi ukitoka nje, tofauti na ukija hapa, ukitoka hapa, ukitoka nje, yani yale fujo na makelele ya watu, there's people living, you can still feel like binadamu kweli wapo humu ndani, like there's people on the earth. Kuna yale makelele, mtatukanana, mtataniana, like kuna ile, you know, some sort of vibe, right? Hata kama maisha magumu, there's some sort of vibe. And so this thing is very, very important for human beings because like I told you in the beginning, sisi ni flock animal.
Exactly.
Tunapenda kwenda pamoja.
Kwa makundi ya
Here, yeah, here the problem is isolation. Ni kwamba kwa sababu shida zimeisha, ni kwamba hakuna mtu sana analala na njaa hivyo. That means mi simhitaji jirani yangu na jirani yangu hanihitaji mie, right? So hamna tena ile community.
okay.
Mi naweza nikatoka hapa nje nisikute mtu hata mmoja. By the time nikikuta huyo mtu mmoja hatuonani, like yeye yuko kwenye simu, mimi niko kwenye simu, hamna ile interaction. So mimi naweza nikatembea like the whole day sijapata interaction ya binadamu unless mimi niko na familia nyumbani ndani. Na humu in Europe kuna familia nyingi ambayo hazina familia. Kama mimi naishi peke yangu, kuna rafiki zangu wote wanaishi peke yao, like kila mtu anaishi kivyake vyake, you understand? So it's isolation.
Okay.
It's isolation. In short, I would say like this: it all starts here.
Bora tubaki na shida zetu Afrika.
Kila sehemu ina shida, you know, everything has its plus and minus, but I would say all in all, life is here, right? Kwenye akili yako.
Wewe unatafsiri nini hilo ulioniambia hapo kwamba binadamu kadri anavyozidi kuendelea, nchi zilizoendelea kwa mfano ulionipa, anazidi kuwa mpweke zaidi, na upweke ni kitu ambacho binadamu hawezi kukihimili, inaweza ikasababisha kifo sometimes.
Yeah, depression.
Hii theory ya maendeleo inamaanisha nini sasa? Ni bora tuiache. Binadamu labda tunaelekea sehemu ambapo hatukutakiwa iwe ndio aim yetu hiyo, sababu mlipofika hapafurahishi sana.
No, hapafurahishi sana, and tuna realize, but tumeshafika mbali, you know, the more we go, it's like we can't stop it. We just going, we just going, we just going. Lakini tunajua kabisa kama tunakosea.